Shirika la Afya Duniani WHO limewataja kama wauaji wahusika wote wa ufisadi katika mataifa ya Afrika, hasa wale wanaoiba fedha za kukabiliana na janga la Corona. Huku haya yakijiri, chama cha ODM kimemtaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kukagua haraka utumizi wa fedha katika taasisi ya KEMSA baada ya NTV kufichua wizi mkubwa wa fedha za Corona kupitia taasisi hiyo.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani yani WHO Tedros Adhanom ametaja swala la ufisadi kusini mwa jangwa la Sahara kuhusu homa ya Corona kama la mauaji. Tayari maelfu ya watu kote duniani wameambukizwa virusi vya Corona na wengi wao wameaga dunia.
Corruption related to PPE, life-saving, for me, it's actually a murder. Because if health workers work without PPE, we're risking their lives. And that also risks the lives of the people they serve. So it's criminal and it's a murder. And it has to stop.
Haya yanajiri baada ya NTV kupeperusha makala yaliyofichua ufisadi katika Wizara ya Afya katika kipindi hiki cha janga la Corona.
Fair share of criminals.
Are you one of them?
Shirika la kusambaza dawa la vifaa nchini KEMSA ndilo limehusishwa pakubwa na ufisadi, hali ambayo imefadhaisha mapambano ya Corona nchini. Chama cha ODM kwa upande wake kimetaka mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuingilia kati na kukagua matumizi ya fedha za Corona katika taasisi ya KEMSA.
Prior to those investigations, because investigations before an audit presume criminality where an audit has not established the facts.
Huku hayo yakijiri, hii leo Wizara ya Afya imeripoti kesi 355 ya maambukizi mapya nchini ndani ya saa 24. Watu 296 wamepona huku 10 wakifariki. Kaunti ya Nairobi ilisajili kesi 118, Mombasa na Nakuru 25, Kiambu 23, Kajiado na Migori 20, Machakos 18, Lamu 15, huku kaunti za Kisumu, Lamu, Narok zikiwa na kesi 9 kila moja.